It's Creative Corner. I'm your host, Judith, and I have my good friends.
Yeah. Your good friend Steve Collins. Steve O.
Your good friends.
My good friend.
Amesema friends. Mimi nimesikia friend.
Your good friend.
Oh, amesema mimi ndio friend wake.
Ah, okay.
Friends.
Anyway, saa friends.
Friends.
Eh.
Okay, the Wiro, Daudi.
Yeah, we ni Daudi, the wiro ni nini? You are Daudi. We know you as David.
Okay, yeah, I'm Daudi, yeah.
Yeah, simple as clear. So guys, wa? Nasikia umesikia history oh, mambo ya drugs. How drugs zinasumbua watu msee. Mi naona people should stop using this thing. As an early age venye sahii tuko as a age ingine yenye bado tunajielewa. Kutumia hizi vitu mi naona si poa.
Sasa unasema drug, aki drug kwako ni drug gani like?
Si drug ni kitu ina alternating the normal functioning of the body. That's a drug.
Unajua mimi sionangi,
But there are some drugs yenye ukitumia zina speed up the reaction sana. Kama kiforeign, all that. Ama unaona drug ni nini, David?
Drugs.
Mhm.
Drugs, according to mimi, drugs zinasaidia sana.
Unazitumia, si ndio?
Ah, nazitumia, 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 nazitumia lakini si sana, but at times drugs inasaidia sana.
Ah, zinakusaidia juu unazitumia. In what way?
Honestly,
How do drugs do help? Mi sioni.
ukweli drugs inasaidia bro.
Aje. Like hapo unasema unajua una support hizi vitu juu unazitumia. Unasema mbona unaona drugs are helpful na mbona mi si what's the essence of nimewahi tumia one drug.
Ushaitumia any drug in your life? Gani?
Alcohol.
Lakini mimi na support David.
Alcohol. Kwani alcohol si drug?
Alcohol actually is not a drug.
Alcohol ni? Alcohol
Yeah.
Alcohol is not a drug.
ni? Ah.
Alcohol ni is a liquid.
Ni?
Something sweet.
It's a liquid.
Sasa alcohol na soda gani ni sweet?
Ah, soda ni ya watoto. By the way, soda ni ya watoto wadogo wenye wamezaliwa.
Ah, so alcohol ni sweet.
Yeah,
Kuna sukari. Kuna sukari kwa alcohol.
alcohol ni tamu.
Ah, where is the sweetness kwa alcohol?
Unaona sasa hiyo venye unakunywa unasikia hiyo utamu ndo utamu
Ah,
Okay, Steve,
iko hapo.
hakunanga utamu.
kwani unajuanga tu kitu tamu ni kitu iko na sukari.
Nyinyi mmeharibika tu. Sukari. Eh, kitu iko na sukari. Unajuanga kitu tamu.
Azizi. Alcohol ni sweet, by the way. You should try it out.
What sweet in alcohol? Nyinyi. I've tried it and I've known it's not sweet.
Like kuna vile
I've tried it. Naongea juu nimejaribu.
okay.
Una support drugs juu hadi hii kofia inakaa umebeba foreign hapa juu.
Si, yo.
We hii kofia umewahi ona? Hii kofia.
Okay, by the way hii kofia nimevaa juu kitu iko hapa ndani. Yo, nakwambia sijui niko broke.
Uko broke, so uko broke ni foreign umeficha hapo unauza ama mbona unasema uko broke?
Siki fore. Wa, by the way kama tuseme kama nataka kuuza, so venye nilikuwa nakwambia nikitaka kuuza kifore.
Eh, mambo ya kiforeign. Eh.
Like si ati naweza iweka huku kwa kofia.
So si hii kofia yako hutaki tuguze ndio maana tunashuku unaiuza hapa juu kofia ni oh, ni ya mpoa.
Hii kofia mpoa amesema nivae hivyo, si ya mpoa.
Ah, umesema ama mpoa anapenda ukivaa hivyo kofia.
By the way, si, ni venye amesema, babe sina pesa ya kufanya bla bla. Na ukipata mpoa mwingine unitafutie, wale ni bro.
Mpoa wako ni broke. Mpoa wako basi wako ni broke.
Kumbe unakuanga na mpoa.
Hujaijua na kaka na mpoa.
Nakwanga na kadhaa ni venye sitakangi ujue.
Ako na wapoa. Kuna wapoa wengi.
Anyway, hiyo ni poa, hiyo ni poa. Na huyu mpoa wako anatumia drugs kweli?
Mpoa wangu atumie. Mpoa wangu by the way ni mtu.
Na wewe unatumia drugs?
Wewe unatumia drugs.
As I was saying, pombe si drug.
Oh, so unatumia drug gani?
Pombe,
Pombe yenye si drug.
yeah, pombe nayo ni kitu. Si ni kitu ya kupiga sherehe zino una feel uko tipsy vizuri.
Yeah, anyways, guys, hebu mniambie the meaning of this thing drug. Drug ni nini? What is a drug according to you?
Nikwambia drug on obvious drug ni kenye ina alter change the normal functioning of the body. Yaani kuna venye ina speed reaction yako unasikia tu mwili yako kuna venye sasa unasikia uko high, you can do things that you ungeweza kufanya ukiwa
Alternate the body functioning. So, ukikulanga ugali tu vizuri, Steve.
the normal body functioning.
Tuseme siku tu like
Ugali tu umechapa tu ugali na kitu kingine.
umeamua ushike ugali.
Ehe.
Usikiangi kama body functioning yako imekuwa alternated.
Hakuna. Yes alternate.
Walai tena.
Ati ugali na alternate. So nataka kuclassify ugali kama drug.
Like ona, unaona siku ile time uko njaa kabisa, unasikianga like ni kama uko like hauyuko sawa.
Eh? Eh. Eh.
But ukikula hiyo ugali una feel Una feel as in imealternate, kualternate si ndio yenye umeacha kufunction penye ulikuwa
Ija alternate unaona ile
Yeah, actually ina alternate.
una function.
ile ilikuwa njaa inakufanya hivyo.
So I think history ya kusema sijui drugs ina alternate body functioning. Hiyo kitu sijakubaliana
Hiyo ni uongo.
Abide
nayo.
Wewe basi unaona drug ni nini?
Yeah, cause mimi saa zingine hukula hadi nisikie tu mwili yangu like nasikia kizunguzungu. Like ushaikula tu vizuri tu.
Sio hiyo. Huwezi sikia Kiswahili.
Ukasikia
Kwani unakulanga nini hizo zenye unasikia kizunguzungu?
Anasikia kizunguzungu. Watu wakisikia Kiswahili anasikia kizungu.
kichwa inakuwa driven.
Au kwani unakula chakula za wea?
So
Juu
Basi zako zinakuanga zimealternatiwa na drugs.
drugs first of all.
Juu mbona huwezi kuwa ati unakula ati kitu.
Okay, to me nasikianga vizuri kama niko on drugs.
Unasikianga vizuri.
Very good.
So how is it helpful?
Like kuna honestly kuna ka feeling fulani msee anakuanga nayo akilewa.
How is it helpful? So it's about
Like msee kama ko hapa, like unasikia tu fiti, unasikia dunia ni yako.
unasikia tu fiti. So unaona drugs is all about that feeling.
Yeah, actually it's all about the feeling.
Okay, but the feelings, okay, feelings inaweza fanya watu wafanye vitu mbaya mbaya. Hiyo feeling yenye ushapata after drug. Juzi my friend, I have a friend Jao.
Yeah.
Jao akilewa ama akivuta kiforeign anapiga watu. So how is that drug helpful?
Na mbona wewe usimame hapo akupige, na mbona wewe usimame hapo akupige?
Sa anakuja anakuataka na wewe.
Hapana, mbona ukue anawea?
Anawea.
Mbona ukue anawea? Si okay.
So si we, so wewe mtu aweze kupata anawea.
Azimio huwezi nipata anawea.
Okay, so Steve,
Aweze kupata anawea.
Zi.
Hiyo si ni anawea. Hiyo si ni anawea.
about drugs, about hiyo kitu tunasema sijui drugs ina like kama uko under the influence of drugs una like you do bad things.
Una You can do bad things. Mimi hivyo ndo nasema, yeah.
Hiyo si ukweli, bro.
Most 80% of people who use drugs wanakuanga, most of them they tend to do bad things.
Si ukweli.
Inaweza kuwa crime, violence, all that.
It's actually not a bad thing.
Lakini si wacha nikuulize. Ushilewa?
It's a bad thing kupiga mtu after umelewa.
It's not a bad thing. It's not a bad thing.
Kwani it's a good thing kupiga mtu after umelewa?
Mbona unaiona ni bad thing? Juu wewe uko sober, uko under influence of drugs.
Unaumiza huyo mtu. So yeye anaona ni good thing. Hiyo time so ukiumiza mtu, ukiumiza.
Yeah, according like mimi, so tuseme mimi niko nime drink, nimechoma, niko majuu, niko high.
Uko hai, eh.
Na we pia uko high. Unajua like hata utakutana na Judy hapa umpige kibare, like mi nita celebrate.
Juu utacelebrate juu wewe uko hai, lakini Judisi ataumia juu hayuko, si utaumia in that situation.
Yo. Lakini Steve, wacha nikuulize. Unajua mimi saa zingine ni okay, mimi saa zingine video ni ulewa ile yenye nimekunywa kabisa. Lakini vitu nafanya ni kama ni kitu nimeamua tu nataka kufanya. Hazinaweza amua tu nikuone, nikusumbue tu, lakini hakuna si ati ni pombe venye.
Hiyo si mbaya kusumbua mtu.
Yaani tu creation nimeweka kwa mind.
Mi naleta the violence part na the crime part. Kusumbua it's fine. Mi hadi naweza kukusumbua bila kutumia kitu, naweza kukusumbua.
Okay, about the violence thing, ah, hiyo ni kitu normal bana.
Normal tu mtu apige mwenzake.
Hata wenye hawajatumia ma drugs wana.
Hadi watu hawatumii drugs wana nini?
Aya, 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 aya. But okay. Oh, okay. Under drug influence umesema ni normal kupiga mtu. Aya, basi kupiga mtu ametumia drugs.
Yeah, it's normal.
Basi kupiga mtu ametumia drugs ni poa.
Like
Hiyo si ile stuff ile boys mwenye alichapa.
Huyo boys alichapwa na maanko yake.
Hiyo nayo si fiti.
as in like okay, hiyo si inaeleweka, like uncle alikuwa disappointed.
Alitumia drugs. Inaeleweka.
Yaani Devi inaeleweka uchape mtu akufe.
Inaeleweka kupiga mtu ametumia drugs, lakini mtu ametumia drugs hafai kupigana. Yeye ndiye anafaa kupigwa, si ndio?
Like unajua mbona huyu kijana alipigwa?
Umesema inaeleweka, si ndio? Huyu kijana alipigwa juu like
Hakupigwa juu ya kutumia drugs.
Like unataka
they are disappointed. Why are they disappointed?
Yeah. See, because like alipewa suspension because of drugs, actually because of drugs.
Why are they disappointed? Na mbona alipewa suspension? Yeah, see, ina narrow down into drugs.
Because many people out here hawajui, hawaelewi the positive effects of drugs.
Hakunanga positive effect of drugs.
Ina
All drugs add up to negative effect.
Lakini hebu Steve nikuulize, unajua nilikuwa nafikiria hiyo kitu, like si ni mamake alipea au mankul zake wamchape.
like drugs iko na positive effects.
So like makosa ni ya huyo mamake mwenye alipeana achapwe kijana akakufa, ama makosa ni ya huyu au wenye walimchapa akakufa? Unajua hapo ndo kitu si
Ah, makosa ni ya boy alitumia drugs.
makosa si ya boy alitumia drugs.
Makosa, okay.
Okay, sasa kwa hivyo sisi wenye watu tunatumia drugs, wazazi wetu wako wanapea maankuli wanatuchapa tunakufa.
Angetumia drugs angepigwa.
Inalingana drugs umetumia to an extent umefanyiwa nini, repercussion ya drugs yenye alitumia ndio imefanya kapigwa kakufa. In as much as sitaki, siwezi sema ati mtu akitumia drugs anafaa kuuliwa, lakini yeye mbona aliuliwa? Juu alitumia kifore.
Na mimi sasa nikuulize, hakuna venye unaweza peleka huyo mtu rehab, hiyo ikuwe kama punishment.
Eh? Ah, sasa Kisii, okay, mama wa Kisii huko ndani ushago anajua rehab.
I'm telling you rehab si place easy.
Okay,
Anajua rehab.
Hapana, mama Kisii lazima ujue rehab, juu
that guy, wait,
Ah, bwana,
hakuna venye mtachapa watu wakufa.
guys, that guy was not beaten because of using drugs, bana.
kuna mimi naona rehab ni ya wadosi. Alikuwa beaten because of using drugs.
Mna nini misunderstand kitu.
Uliona headlines, uliona headlines.
Hakupigwa juu ya drugs.
Eh, manza watu walikuwa wamemholdia ka grudge
Alipigwa juu ya
Okay,
kutoka
ah,
alipigwa because
kitambo, si ati nini.
ama wamemuua aache shamba.
Eh, unaweza pata alikuwa boy peke yake. Eh.
like alipigwa because alidisappoint wazazi wake.
Mbona aliwa disappoint?
Amefukuzwa shule.
Ya, juu ya mi naangalia reason, mi siangalii hizo vitu katikati, middleman or what.
Okay, alifukuzwa shule juu. Okay, huyu kijana alifukuzwa shule juu hakucheza wise.
Oh, hakucheza wise na in a way of hakucheza wise.
Yeah. Maybe alikuwa so much open na hizi drugs zake and whatever.
Oh, so wewe unatumianga drugs aje ili tufunze watu wengine ili wasikue kama huo boys apigwe. Tuambie tu, tuonyeshe mikakati zako zenye unatumianga nazo drugs kisirisiri ili usipelekwe mbele.
Okay. Wasea, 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 wasea. You have to listen to this very well, very careful.
Ambia watu.
Cheza chini.
Waambie.
Unaona drugs, mimi na advice,
Usiwadanganye.
it's not proper to use drugs, and on the other hand, it is proper to use drugs.
Exactly. Reason.
Reason being,
Usiwadanganye, waambie tu kweli.
David, wape tips ya kutumia hizo vitu kama
Waambie ili
let
waonekani.
wasipigwe kama huo boy.
me do this. Drugs iko na more positive effects than negative effects.
Huyu ni wabangi tu.
That is evident. That is evident and watu wengi wame witness hiyo. So guys, drugs, tusichukue sana drugs, but again in this world, in this generation, our elders wanachukia drugs so much.
Boy amezaliwa kwa foreign.
Wanachukia drugs so much. So guys, hata kama unatumia drugs, white unaficha.
Lakini unaweza pata hadi huyo elder wako mwenye anachukia drug
Gani gani?
White,
anatumia.
Acha kudanganya watu, acha kudanganya watu.
hata kama tunatumia drugs, sisi kama youth, white tunaficha.
Acha kudanganya watu. Wewe ndio nyinyi ndio mayouth wanadanganya wengine wanatumia drug. Mimi acha niwaambie bana, drugs is a bad thing. Sasa the cause of death ni drugs. Huyu boy amekufa juu ya drugs. Mimi nasa amekufa juu ya drugs.
Hajakufa juu ya drug. By the way, huyo boy hajakufa juu ya drug.
Ya amebitiwa juu ya drugs.
Huyo boy amekufa juu ya mauncle zake wenye walikuwa na feel tu kuchapa. Mimi nakwambia uncle yangu ajaribu tu hiyo nonsense.
Okay. Judith,
Wewe ni dem, wewe ni
Yo.
Judith.
dem, wewe ni boy.
Hey.
Stories about that boy tuweke kando kiasi.
Mwanaume lazima apigwe.
So nadai mnichapie like what should be the punishment?
Of a person mwenye ametumia drug.
Ah.
Rehab.
Yeah, mimi nasema okay, rehab inataka reasonable people.
Definitely rehab.
Yeah.
Okay.
Like sasa nikwambie, a woman or a parent back there home, ushago huko, Gilgil or huko Kabuoch huko, sijui niseme wapi, all those people. Mtu mzazi amesikia unatumia drug, kenye itakuja kwa mind yake itakuwa ati nipeleke my kid rehab. Juu the word rehab kwanza, only a few one understand the word, only a few parents one understand the word rehab.
Ndio sababu nao gava inaingililia hapo.
So the government can know exactly.
Gava inafaa kuja na kitu na rehab almost kila county and then inakuja na kitu yenye watu wanaweza afford.
Okay. Now the government can't know exactly the total number of people using drugs in that constituency.
Sawa?
Hawezi jua.
Okay.
So mimi naona the punishment ya poa ya drugs ni atafute huyo pedi wake pedi wake alale ndani na huyo mtu
Guys, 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 guys. Acha niwaambie.
Uko sure utashika pedi wake?
anatumia drugs.
Uko sure
Acha niwaambie.
Siende aseme pedi wake.
unaweza pata hadi yeye ndio pedi.
Akayo ni pedi alale ndani bana.
Achaneni na rehab thing.
Juu kupiga nani ba, lakini rehab ni ya wadozi.
Guys, achaneni na rehab things. Achaneni na rehab things.
Wewe unajua pesa ya rehab?
Achaneni na rehab things. Hiyo ni kitu iwezi.
Hiyo ni kitu haiwezi fanyika, yezi namwambie yezi.
Imagine inaweza.
Una reason kikuli kid.
Yeah,
Tunaongea facts sahi, local people using drugs.
According to me, what I think, how we should go about kureduce drugs in this life. I think tunafaa kuadvise our children on how to use drugs.
Uko na watoto. Uko na watoto. Uko na watoto.
Okay, to the parents outside here, tunafaa kuadvise us our
Our fellow youth.
okay,
no, we should advise our children on how Effectively on how to use
Advise your fellow youth. Asikia ati on how to use On how to ati bana,
Mi hata kama na
drugs.
they should stop.
support drugs bana
Wewe una support.
Like
yo.
Wewe unajaribu.
here, it's not all about not using drugs. It's all about how do you use drugs.
It's about
Basi sema kulimit venye utatumia kadogo
How do you use drugs?
okay, basi sema
kadogo.
Like mtu kama
juu. Okay, let ukweli. Hiyo nayo ni ukweli, drugs haziwezi isha.
mimi, somebody like me, I might be using drugs,
I know.
You might or you are using, you are using, you are using, you are using, you are using.
lakini naitumia to an extent that huwezi jua nimetumia drugs. Hata sahii nikikwambia niko majuu unaweza amini?
Hadi sasa umetoka kuchapa kifore. Naweza amini.
Ha?
I know you can do it.
Sahii niko sober.
Naweza amini. So we hakuna, okay, ukweli ni drugs are there na hatuwezi zimaliza abruptly, si ndio?
Yes.
So the only thing yenye tunaweza fanya yenye ama gava, okay, yenye watu wanasema ni wazazi tu wafunze watoto wao venye walinifunza.
Absolutely, absolutely.
Walinifunza. If you don't use this thing, ukijipata umetumia, at least limit, usifike to an extent unapigwa na unaulewa.
Yeah, so it's all about talking to your people, to your children about the effects of drugs, about the effect of using too much of it.
Mi hiyo ndo naweza sema. Na wazazi pia waelewe, waongee tu chini, wakae chini.
Actually, too much of it. Juu the truth, Steve, hadi unajua like this thing drug, hakuna vile inaweza isha in this world.
Yes, hiyo ni kweli, haiwezi isha.
Haiwezi isha. So how do we prevent our children from being affected too much with this thing?
Naona
See, like, okay,
Stop telling our uncles.
mi naona venye unatumia drugs wewe, venye wewe unatumia drugs, mi naona uzitumie ziishe zote ili watoto wako wasizipate.
we advise them. Yes.
Uzitumie tu ziishe, uzimalize juu ushaamua kuzitumia ili watoto wako wasipate.
Si obvious atakuwa addicted.
Wewe pia uzitumie.
Okay, for instance sasa nianze kutumia, nitumie, nitumie, nitumie. And then mtoto wangu sasa by the time, okay, siwezi kufa.
Utakufa. By the time mtoto wako na umekufa, ukianza kutumia utakuwa unajidunga, unajifanyia nini?
Ai wewe, siwezi kufa. Wacha sikiza sasa nikwambie, for instance sasa nianze kutumia pombe. Mtoto wangu by the time anazaliwa atakuwa anasema, "Hey, yo mamangu ni mtu wa form.
Mama does this.
Mkoro wangu anakuanga mtu wa form." So kuingia kwa hiyo stuff inakuanga rahisi. Hadi kuniambia hadi
So basi tuache tu kutumia hizi drugs.
Yeah, so
as in sijui tucheze chini ama sijui tufanye nini.
yeah, ni kucheza chini na hizi ma stimuli. We don't call them drugs nowadays.
Stimuli. Stimuli. They stimulate.
They stimulate the body functioning.
They stimulate. Lakini ukweli drugs nao usafanya mtu asikie vizuri. Hiyo na nimekubali.
Yeah.
Okay.
But hadi kaa inafanya mtu asikie vizuri. Ah, we limit bana. Mimi niliambiwa drugs ni mbaya, drugs imefanya watu siku hizi wana
Yeah, so it's all about limit.
abstaining, abstaining.
Not abstaining.
Abstain.
G, not abstaining. G, ni limit.
Abstain bana. Abstain.
Limit like unaitumia kwa kiwango gani?
Unaharibu watoto wenyewe hapa nje wewe.
Unaitumia kwa kiwango gani? Usiitumie sana yenye itakuja ikuthuru,
Na unajua kwa Kiswahili.
kuthuru.
Nasikia ukithuru, ukidhuru.
Mimi ni Mswahili bana.
Bebe kudhuru ni kufanya
Muulize, yani amesema kudhuru na kuthuru.
kudhuru ni kudhuru.
Hebu tofauti between kuthuru na kudhuru.
Kudhuru si kudairi, as in
Okay. Kudhuru,
Sikia huyu kutairi.
kudhuru si
We, kudhuru ni na kuthuru.
kudhuru, kudhuru maisha yako like kunino
Hebu explain kudhuru ni nini?
Na kuthuru, na kuthuru, kuthuru ni
Jua hiyo hadi nakawia walai.
kudhuru, achana nayo hiyo, ulimi liteleza kidogo tu.
nani kufunza Kiswahili? Nani kufunza Kiswahili?
Mimi ni Mswahili bana.
Kwani zi.
Hii sura inaweza kuwa Mswahili.
Mimi ni Mswahili, sitakangi tu watu wajue.
Umefichanga white ya Kiswahili.
Yeah, so guys, drugs, drugs, no.
Is a no go zone. Sema tu hivyo, hii kitu ikutoke. Unajua una support, una advocate hii kitu na mimi sitakupeleka rehab.
Is a goes on.
Okay, unajua ukisema drugs is a no go zone, then ni kama una waste your time.
Sitakupeleka rehab. Nasema drugs si medicine.
You're wasting your time and resources and money.
Wasting my time on what? On what? On what? Kwani lazima mtu atumie pesa yake kununua drugs?
Unajua vizuri drugs ni kitu like even your child, mtoto wako atakuwa anatumia
Ah, si kitu lazima uishi nayo. Atakuwa anatumia medicine, si drugs.
drugs, drugs.
Medicine, medicine.
So I think advice tunafaa kupea watu huko nje.
Maybe umfungie kwa nyumba asitoke nje.
Ah, no, mimi sikufungiwa na situmii.
Hey, sio uko sure kabisa kabisa ile kabisa.
I don't use stimuli.
Ambona nakushuku?
I don't. I don't. When nishuku tu mimi I don't.
Amna kushuku.
The last time nilitumia.
Uko sure sije kupata sherehe niko na Steve.
Ah, labda hiyo sherehe when ulikuwa na mimi siku kadhani niko mimi nakunywanga coke.
Ulikuwa unakunywa Coke, leta Coke.
Actually, I've been going to the clubs, naona venye watu wanafanyika, nasema wa I've been going kukunywa coke.
Oh, you have been going. Kwa hivyo ai, wango.
Kunywa coke.
But then as in Coke,
Kwani mtu hawezi kaa tu na coke yake? Hawezi kaa tu na coke yake.
Taste the feeling.
And another
Unajua mimi na
Ai.
thing, kitu hamjaijua wadau.
advice watu waende kunywa Coke.
Unaona these soft drinks, they are not always soft.
Yeah, soft drinks. Yeah, I know they are not always soft. Ziko na side effects. Yeah.
Hazikuangi soft.
Lakini they don't have much side effects than more than nini. Is it hard drinks? Umesema soft na
But then
You know, back
hard.
mbona zinaitangwa hard drinks na nasikia tu zina taste.
then,
Okay, ziko na hiyo flow the same.
Inakuanga hard, unasikianga ukikunywa podi podi.
Mi kwanza sisikiangi nikikunywa Coke ikiwa
Steve,
Ukikunywa podi podi.
soft.
Steve, back then, I used to collaborate with some of my friends.
Coke, You the
Walikuwa scientist.
eh.
I used to be a scientist back then.
Hey.
Scientist wa kukata kuku nini hao?
And wait,
Scientist aje wanaenda juu kwa nini?
actually
The sky.
Scientist ni mwalimu wa chemistry ama unasema
Ama
ni
kina nani?
kuna different type of scientist. Ama wewe ndio ulikuwa.
mimi and my friend si ndo tulidiscover the side effects, the positive side effects of alcohol and bhang and cocaine and whatever the drugs.
Yeah. Mkapata nini? Mkapata nini?
Wanga, wanga, wanga,
And again
Mkapata nini?
wanga, wanga.
Nyinyi na nani? Nyinyi na nani?
we discovered the effects of the soft drinks.
Ni gani?
And let me tell you one thing, my friend.
I'm not your friend.
Easy drinks mnaita soft, they are no longer soft.
Okay, okay.
They are not soft drinks totally.
Mlidiscover nini? Mlidiscover nini?
Unaona, for example, soda, choda.
Eh, choda. Coca-Cola. Unajua back in home Coca-Cola.
According to you, according to you,
Ah, ah, don't drink that. Sawa, unataka kuongea kwenu.
Sawa, sawa. Coca-Cola, Coca-Cola.
okay, the Coca-Cola, according to you, una believe Coca-Cola ni soft drinks?
According to me. Yeah, it's soft.
Soft drink.
Yeah, it's soft.
Coca-Cola si soft.
See, anybody can take it. The money.
Ushainiona nikikunywa Coke? Eh? Ushainiona vile mi hujifanya like Coke inaniaffecting hadi kushinda vile pombe inaniaffect.
Unapenda hard drinks. Unajifanyanga aje?
Ai, Devi aje.
Ni fala sana. Uza anatupima.
Aiwa.
Uwe ndiye apelekwe rehab.
Wewe unaona nikikunywa, wait, you know listen to me.
Huyu ndiye apelekwe rehab. Wewe rudi enda tu rehab. Uko sawa? Ah, uko sawa kweli? Eh?
Nilikuwa nasikia baridi kutoka kitambo.
Wewe yuko sawa. Nilianza kumuona. Alitumia kiforeign before kuja hapa.
Mimi na my fellow scientists, we discovered this and this thing.
Mlidiscover nini?
Mli discover in 19, nasikia 19.
What the meaning of discovery?
Discovery, like to come up with a new thing, kinda.
With a new thing.
Unaelewa, guy?
Ah, ah.
So acha niendelee. Coca-Cola, Coca-Cola mimi nikikunywanga, most of the times nalianga.
Coca-Cola, huh? Na with your friend ukikunywanga.
Hey, we have lost another one. Ndio hiyo walai tushakupoteza.
Most of the times nikikunywa,
Call 911, there's an emergency.
Yo, uongo Devi.
Kwani ni kitunguu?
Devi uongo.
Ni kitunguu?
if I'm drinking, ni kama kitunguu.
Ni kitunguu ulie. Sasa mbona unalianga?
Inachoma macho.
Devi kuja ni Devi alikuwa sawa.
Macho ina.
Uwe unapelekwa pigia call 911, there's an
Yo uongo. Coke.
Okay,
emergency.
Leta Coke.
guys, according to me, honestly, if hebu leta uone.
Uboy mpe coke. Tukupe coke sahi ulie. Ah, tukupe coke sahi ulie. Ulie.
Leta tu uone.
Devi
Unajua nataka kukunywa ati anataka kusema ati ulie.
Like honestly, according to mimi sipendangi soda.
Okay, sema ya.
Ni vigumu sana nichukue pesa yangu niweke kwa soda.
Napenda.
30 bob.
Na ni rahisi sana uchukue pesa yako uweke kwa pombe.
It's better
Quarter.
I buy the soft drink that is alcohol than to buy soda.
Ama kifore. Hey, hey. Wewe mpeleke, toa huyu boys hapo.
Hayuko.
Mtoe tu.
But then Steve, unajua nasikianga, okay, sijui ni traditional, hii traditional pombe.
Ndio. Oh, ah.
Sijui kwani mnaitanga aje?
Oh, hii changli.
Changli, changli.
Achwaka. We call it achwaka because imeenda the normal process. Imeenda the process is psychological and I what?
As in,
Psychological. You can see how the process flow.
lakini wale sijui kwetu tunaitanga, sijui ni, okay, sijui kwa Kikamba tunaitanga, sijui.
Hiyo ni kali. Ah, sema tu changli, sema tu changli.
Sijui ni chang'aa ama ni nini, ah ah.
Chang'aa, chang'aa ama busa.
Unaona nino?
Kuna chang'aa, kuna busa.
Unaona the traditional one.
The traditional one.
But then kama wewe ni Mkamba uingie hapo uniambie hiyo kitu ni sijui like okay, najua Kikamba lakini sijui inaitwa aje.
Anyway, Steve, have you tested the traditional one?
Ile ni kali bana.
Ile ina alternate the body, ina double the alternation.
Ile ni dakika 2 tu hivi.
Ile hapana.
Hiyo traditional.
Mi nimetest hiyo traditional, hiyo chang'aa, na nikatest hizi beer and whatever.
Chang'aa ni mbaya.
I prefer beer.
Eh, bia nayo inakupea kita.
Not beer, I prefer this nini, this wines.
Inakupea kitamu.
Ya jue, acha nikwambie
Si kusema una prefer count.
ile ni deadly. Kaunti kweli. Sikunywangi. Mbona madam ni force niseme na kunywa? Sikunywa hadi mafans wanajua sikunywa hapo nje. They know. Me the only thing I take Coca-Cola. Only.
Lakini si okay, sijui kama unaona sasa ya kwetu. Hiyo yenye imetengenezwa, as in hiyo imetengenezwa na hiyo mti, wale unaweza kunywa jug mzima au lewi na inakuanga tamu.
Kwanga tamu. Ah, hiyo basi hiyo si chang'aa.
Hiyo si chang'aa.
Hiyo ni busaa.
Hiyo sasa ya kwetu inakuanga tamu.
Ama busaa.
As in si yenye imekuwa shughuli imekuwa nini?
Ah, hiyo yenu basi.
Cheki.
Nyinyi mnapiganga uji mnapea watu ati ni pombe.
Walevi. Walevi, walevi, walevi.
Ambia walevi kitu.
Walevi. Walevi, mnapenda story ya pombe sana.
Wewe ndio mlevi. Nani lete wewe ndio lete wewe ndio mlevi kwanza wewe ndio mlevi.
Walevi, mnapenda story ya pombe sana.
Basi mimi naweza ambia watu basi stop using these things bana. Me I feel very bad huyo boys amekufa, ametuacha with all that. Na people have been dying. Hiyo ndio imekuwa tu story. Hiyo ndio imeleak. Watu wamekuwa wakikufa. Si ati kupigwa, mtu anakunywa, ana lose control, anagongwa na gari.
Yeah, so guy,
Sini pombe.
drugs is not good for our health and we abstain.
Yeah, we abstain.
Yeah, we abstain.
Exactly. That's the point I wanted to talk about.
Abstain from drugs. And kama you are addicted, if you're addicted to these things, I understand.
You understand what?
Una limit how you use it. You limit how you use it.
No. Mi naona tu watu wasitumie hizi.
Ndo isi yeah.
Okay, limitation iko, si ndio? But what is the government doing about it? Na niliona last time ilikuwa last time walimwaga pombe chang'aa.
The government itself ni mlevi.
The government ni walevi.
So what are you telling me about the government?
Unajua hii government pia inatupima. Mimi kenye saa pia nashuku. Mbona wanamwaga chang'aa na wasimwage spirits and wine? Mbona chang'aa?
Okay.
Unaona mbona juu ni wazee wanakunywa chang'aa and youth.
Sinasikianga chang'aa inatengenezwa sijui na mavitu chafu chafu.
So wanasema vitu chafu ama nini iko hapo? Nini kitu ni vitu chafu ndo wanamwaga ama wanatoka tu wanataka tu watoe tu walevi wa watu wasikunywe pombe.
Walevi hawezi isha. Kwanza government, the people in government ndo walevi.
Government ndio walevi.
Sasa ni aje hao ndo walevi na wanataka wamalize ulevi?
Kukunywa pombe si mbaya.
Hebu tuangalie our leaders. 90% of them,
Achana, hao ni viongozi. Mimi
90% of them ni walevi.
sitaki kuenda ndani, sitaki kulala ndani.
So huwezi niambia ati the government should do something about drugs.
Achana government, achana government. So mimi kenye naweza sema mambo ya government achana na government ishakuwa. Baba ako kwa serikali, usiguze serikali sahi. Kuna mtu alisema ilikuwa Salasi alisema ati mbona government yenye Raila haiko is not a good government, but government yenye Raila ako is not a good government. So that is still remain a mystery.
Actually, I
But baba ni antidote, sawa?
Sahi iko good wapi?
think our
Iko good.
Iko good, wamefanya nini juu iko good sahi?
government sahi
Iko good juu baba ko ndani.
Ah, that's so weird. Okay.
So that's the only goodness yenye iko nayo.
serikali.
I don't see obvious Wajaka hiyo ndo kitu mnasema, but me I don't see anything good sahi.
Achana, usiguze baba yetu, baba yetu usiguze.
Siguzi baba yenyu.
Eh.
Hata mimi niko na baba yangu anaitwa Kalonzo. I love him so much.
Kalonzo ni afuoto. Unajua kuna afuoto.
Ah, bora tu nampenda. Huyo ndo sasa huyo sasa huyo ndo wetu. Nakwambia huyo ndo wetu.
Achana. Wewe foto wenu, wewe foto wenu hapo na eh eh ah kuna even if yeye ni afuoto hivyo.
Huyo unaona sasa as long as wewe ni leader na ni Mkamba, me I will respect you even if you are doing nothing. You are ours. Hata kama unafanya nothing, you are ours. Mimi bora tu ni Mkamba.
Sasa tumekuacha na Kalonzo wako, tuache
Thank you.
Okay, fine.
na baba yetu.
Respect. Okay,
Kalonzo is
I
tuache.
yours.
respect your Kalonzo, I
Kalonzo is yours.
Respect you.
But
Respect.
respect my baba.
Yeah, I respect your leaders.
lazima
Respect my Kamba leaders.
Good, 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 good. It's done.
ujue baba si wetu.
Eh, baba ni ya kila mtu.
Baba si ya Wajaka peke yake.
Okay.
Baba ni wetu si wote.
Uzuri tu pale baba wenyu anatembea lazima afuatane na Kalonzo wetu.
So nataka kusema baba yetu anatumia drugs.
Ami simi baba wenyu anatumia drugs and I will never say that our Kalonzo will never, that is a very, huyu ni mtu ako na respect zake.
Kalonzo wenu si anatumia. Okay, sawa, sawa. But what is your Kalonzo doing about drugs?
By the sisi kama Wakamba, it's so rare. Si hamjasikia ati kuna issue, kuna Mkamba amekufa juu ya drugs. So I guess our leaders are doing something. Angalia tu ukweli, by the way, angalia the two counties, they are doing great, very great.
Kunayo.
Me personally sija lose mtu wa kwetu juu ya drugs and I'm so happy. And kama wanatumia, maybe sisi tunatumia ile ya traditional, ile tamu.
But they are using. Okay. Ah, Chwaka sasa ndio mbaya.
Achoka.
Hiyo ndio you lose so many souls.
Sio chang'aa, si hiyo nini.
Si yetu hiyo.
Hiyo ni ile ya rorasho hiyo.
Okay. But it's fine, it's fine. You weka wanajijua they are using what they know can help them.
Yeah.
Na hii mambo ya tusema ati drugs inafanya mtu reason vizuri, acheni. Hiyo ni uongo. Leave alone that.
Zingine ukweli.
Hiyo ni uongo. Hakuna huwezi sema ati drug inafanya reason vizuri.
That's very true, by the way.
No. Me, I don't support that.
Drug in reasoning ina aid.
Ina aid in what?
Ina aid in reasoning.
Mi kenye naweza sema tu in real sense, let's stop this thing of drugs. Tafadhali tu. Mi nataka at least nikizeeka nione those upcoming Gen Alpha and Gen what. Naona tu these are good people because wamefocus na maisha. People are lost outside here just because of drugs. I don't want that to happen to these young people. Nataka tu watu wakue tu. Hadi unajua okay, kutumia si mbaya but limit, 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 limit.
Okay.
Yeah.
So advise the young people.
Me, I can say this to young people. If you are in drugs already, please find a way yenye kuepuka utoke. If huwezi epuka utoke, find help. Ambia tu mtu, mi naye hii kitu imenilemea. Uliona Stupid Boys aliacha kutumia drugs juu Obinna alimuita akamweka chini and all that. Stupid Boys are now a good boy. He's now not stupid anymore.
I see. Unaona stupid boy. Stupid boy ako anatumia drugs.
Alikuwa anatumia
Stupid boy ako anatumia drugs.
mambo ya stupid boy next time. Saa Bidi, ambia watu kitu.
Okay.
So, okay, mi kitu naweza ambia watu kama if you are using, if you are not using. Kwanza kama you are not using, don't start, 'cause that thing, I'm telling you, ukishaanza haishangi, as in ushazoea.
Huwezi acha kabisa.
Nawe kama ushazoea like siku
Ni kama nyama, ukishaanza kukula nyama utaacha.
ya kama ushazoea kutumia, so like kuna venye unaweza ilimit ikuwe ni kidogo kidogo and then yeah, but kama utumie usitumie, na kama unatumia siwezi kwambia continue, but punguza tu kiasi ikuwe kitu tunaelewa. But kama unatumia na utumie still tunakupenda tu venye uko hivyo tu venye uko ndo tunakupenda.
Yeah.
So yeah,
Sawa lava girl. Daudi, tuambie.
Okay,
Unapenda watu wote.
yeah, so to drug dealers out here, to drug dealers out here,
nawapenda wote.
And drug users.
kudos, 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 manze. You're doing a great job.
Uboy ni fala tu. Anataka tu akue amekuwa makisupply pia.
Yeah.
Umekuwa tu wa kusupply tu na drugs tu ndio unataka.
You're doing a great job, eh?
Unafaa kuitwa brand ambassador wa kitu ya pombe.
Sawa, waambie kitu.
You're very good entrepreneurs and
Wameona market gap.
it is evident that mmepea vijana wetu wengi sana kazi huku nje. Yeah. Sahii mapedi wengi huku nje wana survive because of drugs, because of selling drugs.
I like your brain. I like this boy's brain.
So on the other hand, even if you are fighting against drugs, tunafaa kuangalia the positive effects.
Yeah, it's cool.
Unajua drugs somehow ina help, like kuna some guys out here wenye wana survive on drugs. They survive on selling drugs. Anyway, hatujaongelea jaba. Jaba ni drug.
Tuongelea next time. Jaba pia ni drug. Ndio unatumia jaba, ndio maana hutaki kusema.
Jaba ni drug.
Okay, so guys, leave alone.
I have not concluded.
This is the upcoming stupid boy.
No, let me finish.
Yeah. When the upcoming stupid boy.
Acha nimalize, Steve.
You stupid boy alienda rehab, when the stupid boy.
Acha nimalize. So, drug dealers, don't stop. Don't stop.
Waendelee tu kusupply.
Ewo.
Yeah, keep doing the great job you're doing and all shall be well. And again, to our children, to our children out here, drugs
Wonder shall never end. Our children.
is not good.
Vijana kuna watoto.
Tutumie drugs, lakini tuangalie tunatumia drugs in which way. Tunatumia drugs aje? Ha? Hii kitu inaweza kulipua kichwa. Kwanza kuna hii moshi. Hii moshi inaweza kulipua akili. So hiyo moshi unakula tu kiasi, unakula tu kiasi, unasikia vizuri, then you call it
Uongo. Hapo sasa.
Wait.
a day. So
So a drug a day saves a man. Ama a moshi a day.
yeah.
Sawa sawa.
So drugs, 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 drugs. We limit how we use drugs, guys, and all shall be well.
Drugs no.
Yeah, me personally, I don't use drugs.
Inshallah. But you advocate for drug users.
I don't use drugs.
But you advocate for drug users.
Anyways, one thing, experience, man.
Bana, this boy
Experience. Lazima tukuwe na experience kwa hizi fields zote.
is mad.
Lazima tukuwe na experience kwa hizi fields zote. In the field of drugs.
Sasa.
Hata kama uko na experience in other fields, usisahau kuwa na experience in the field of drugs.
Ukuwe na drug. What will drug experience in drugs help you?
Huwezi elewa, drugs inasaidia. Like kuwa na experience in drugs inaweza kusaidia.
Sawa baba.
You can be a great teacher out here.
Sawa drug dealer. Sawa drug dealer.
Yeah, so thank
Who drug dealer chana na wewe. Guys, thank you, thank you. See you next time. Hope you enjoy. Peace out.
you. So guys, tukiwind up, tunawakumbusha we are the Elite Media Group. We are the Elite Media Group.
Yeah.
Unatupata all social media handles at Elite Media. And again, at Creative Corner, by the way, we are the Creative Corner.
Yeah, Creative Corner. Yeah.
So ukitaka more ideas on using drugs, you can visit us on YouTube, Elite Media.